Tumetoka mu repos, mais tunaingia moment ya travail, sababu Biblia inasema watakaofika mbinguni ni mashujaa. Na Biblia inasema Mungu atatupanguza machozi, hawezi kupanguza machozi yenye ukulia. Tena Biblia inasema watatuvisha taji, watatuvalisha macouronnes. Hakuna couronne bila vita. Ni kusema unapookoka unakuwa umeingia katika maisha ya mapambano. Haleluya. Alafu wakati unatoka mu repos, unaamini Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuna vitu lazima uelewe. Kitu ya kwanza lazima uelewe kuwa muda ni adui mkubwa wa mwanadamu, na ni pale nitakuwa kwa hii ibada. Muda leta. Biblia inasema mkomboe wakati, sababu hizi siku ni za nini? Ni za uovu. Ni kusema hivi, katika maisha ya mwanadamu kila kitu iko na wakati yake. Gizi leo unapakala poudre inakamata, usiwaze vile njo utaipakalaki inakamata ku 2050. Leo poudre inaweza kamata, kesho unaanja pakala poudre, wanakuuliza kama ulipakala bunga, inakatala. Kenye kitaifanya ikatale ni nini? Ni wakati. Haleluya. Unaweza tia makeup inakamata, meko wakati yenye makeup itakatala. Wepe kunaanja jangalia makio, unakuwa unasema hii kio yenye haiko original, mumulete yenye inanitengeneza. Kumbe haiko problème ya kio, wakati iko na kia na iko na gunja sura yako. Haleluya. Ndio maana kuna vitu ambavyo unatakiwa kufanya kwa wakati fulani, na ukishindwa kuvifanya tu vas échouer dans ta vie. Ile wakati yenye uko nayo njo richesse yenye uko nayo. Na nilikuwa naambia watu ile âge yenye uko nayo njo naweza sita njo baraka yenye uko nayo, sababu ko bazee wenye wanaambiaka Mungu awapatie ile âge, sababu anajua wakipata ile âge watafanya mambo makubwa. Sababu pia kufanya mambo makubwa inadépendre kausi na âge. Plus uko na komaa, na njo vile maresponsabilités zinakuwa za mingi, na njo vile kuzeheka inakuwa. Et puis plus unazeheka na force inaisha. Mwenye hana akili njo anawazaka ke âge yake itabakiaka vile. Leo unaweza tudemba kweli, banamke banatudembaka, anafêter anniversaire chiniko na 23 ans. Tena ingine mwaka anafêter ingine anniversaire tena tu 23. Sasa miaka saba. Tena ingine mwaka 23. Kuko âge yenye unaweza kuwa na jitapu chuko mkubwa, na kuko âge yenye unaweza kufia miaka yako huruma, sababu wa miaka yako habiko mu niveau kwenye huko. Haleluya. Wanakuuliza uko na miaka ngapi? Ninaishi tu kwa neema. Sababu unajua nikasema miaka watakupimanisha na mwingine mwenye iko na miaka yako na wanaweza kutaksia mtu ya échouer. C'est pourquoi usichezake na wakati. Ndio maana Biblia inasema tukomboe nini? Wakati. Haleluya. Hatuko mu moment ya distraction, hapana. Hatuko mu moment yenye tutajiconcentrer mu vituruturu, hapana. Tuko mu moment yenye noma tujiconcentrer ku maisha yetu, tushike neno la Bwana ili safari iendelee, tukomboe wakati, sababu siku hizi ni za uovu. Haleluya. Kuna watu wanne ambao wanaonekana katika muda. Aina ya kwanza ni watu wanaongoja muda. Yeye iko na ngoya muda ifanye nini? Ienee. Na bale hatuwakondaniaka sana, ce sont des enfants. Yeye iko na ngoya wakati ifanye nini? Ienee. Na kuna kuwa aina ya pili ni watu ambao wanatumia muda wao. Kuna watu ambao wanangoja muda na kuna watu ambao wako mumuda yao, inaomba bafanye nini? Baitumie muda wao ili badonne le meilleur de leur-même. Haleluya. Kuna aina ya tatu ni watu ambao wanakomboa muda. Donc c'est comme si iko en retard, il faut afanye nini? Akomboe muda. Haleluya. Mtu mwenye iko na ngoya muda haezi jicomporter sawasawa na mtu mwenye iko natumia muda.
Na mtu mwenye iko natumia muda haezi jicomporter sa mtu mwenye iko nakomboa muda. Kuko watu wengine habiko en retard, kuko watu wengine habayafika mumuda, mais il y a d'autres personnes wenye biko na ka retard, il faut bajirécupérer. Sasa wale wenye batajirécupérer habatajicomporter sa wenye biko na ngoya muda. Ndio maana naambiaka batu mu maisha inaomba kujijua. Wengine wanatoka mjamaa tajiri, ye hajali, bazazi balitumika kwa ajili yake, kila kitu yote anaikuta kwenye meza. Lakini sie tunazaliwa na tuko na maretard na mamwe, tunatoka mjamaa yenye héritage yenye wanatuachia ni Yesu. Sasa hautajicomporter sa mwenye baliachia siyue galerie. Inaomba wewe uyue wakati yangu ni ya kidogo, il faut nikomboe nini? Nikomboe wakati. Maombi yangu wewe mwenye umefika hapa, usirate kitu mu maisha yako. Komboa wakati na ufanye mambo makubwa katika maisha yako. Haleluya.
Nisaidie kuuliza mwenye iko pembeni yako, uko kwa kuchunga muda ama uko kwa kukomboa muda? Anakuambia nini?
Haleluya. Ndio maana utaona kama wengine baliomba mu une heure du temps, mwenye iko na komboa muda
hataomba mu une heure, ataomba mu deux heures,
ataomba mu 3 heures. Asa wanasema mbona we uko concentré? Unasema mie sibafanane, ninayua kwenye ninatokelea, inaomba nikomboe wakati ili nifanye mambo makubwa. Na Mungu ameniambia fini la récréation, inaomba tukomboe wakati tufanye mambo makubwa. Kuko miaka yenye ukaeneza ifo uowe.
Haleluya. Naona ba jeune garçon wanataka shirika. Juu hapa kuko watu wenye abo kuoa biko na ngoya muda.
Na kuko wengine abo kuoa
wakati imefanya
imefika. Mais tuko na wengine habaoe. Na habiko ni kuba kungoya muda. Habiko ni kuba muda. Mais inaomba bafanye nini? Bakomboe wakati.
Haleluya.
Ndio maana jeune mwenye atakomboa wakati, yeye hataishi saa yenye biko naishi mu wakati yao. Itaomba ya iwe je suis en retard et je dois travailler dur. Juu nikifanya kitu kionekane ke ni mtu mzima alikifanya.
Ningekuwa kwetu Butembo kumbe nimesema nchi unowire.
Sasa kuko watu wengine hawakomboe muda,
abo kwabo muda ishakaisha. Sasa juu bajirattraper inaomba watumie effort ya kabambi sana. Ndio maana tunasemaka maisha ifo kujijua. Oh, na moi aussi nitakuwa nalamuka na mie kuonzere parce que ba voisin yangu nao wanalamuka kuonzere. Ah, au biko na vya kukula, wewe unaishi par jour. Oh, mie nimeona maisha watu wa mingi wanaenda kuma taxi na mie nilifahamu Mungu nini kwe taxi.
Wewe usijue ke huko tuna 2000 shele, il faut upate maziwa njoo itakulalisha. Il faut usijue wengine biko nenda kuma taxi. Mie Mungu alinipa migulu amo taxi direct, sitafatana na wengine. Mie ndaishi maisha yangu niko na komboa wakati. Haleluya. Mu maisha usiziki maisha ya kufananana, hatufananane. Haleluya. Wewe ishi maisha yako, fanya mambo makubwa pamoja na Bwana, hatufananane. Juu fulani ameolewa na mimi najikaza niolewe, utaolewa mbaya. Kama yeye ameolewa, mwache afanye nini? Aolewe. Pengine wewe kuko vyenye uko na poursuivre, juu ufanye ni juu olewe. Haleluya. Kila mtu na maisha yake, kila mtu na muda wake, na safari inafanya nini? Inaendelea.
Haleluya. Aha. Juu nausha ushajisahau, ushafika Kampala, ushajisahau ke uko wa munori. Sasa unaanza sema na wewe anglais good morning. Oh, unatawaza ke uko wa huko. Na acha niwaambie nyewe wenye mko huku,
si Butembo tunayo acha mko babose. Chile nomba mchijue. Sasa nomba Mungu anababariki gizi tunabayua.
Gizi wanasemaka dadi iko Kambala. Kaketu iko Kambala, msinichezee. Asi naomba Mungu akubariki. Wale wenye wanajivuniaka wewe basipatake bicontraire na bajivunie wewe. Il faut travailler dur na il faut donner le meilleur de toi-même. Maombi yangu wewe mwenye umefika hapa, Mungu akubariki na akukumbuke mpaka kwenye unatokelea, waelewe kuwa Mungu iko hai. Haleluya. Ambia mwenye iko pembeni yako muda. Rachetez le temps.
Kila mtu na wakati yake. Hauko nafanya competition na mtu. Hauko mkurse na mtu. Uko na maisha yako wewe peke na Mungu.
Alors il faut ujiconcentrer kwa ile maisha na uyo kwenye unaenda. Pengine basi kuinfluencer. Mtu akipata mbele yako asante, hatutapatiaka limoya. Kila mtu na wakati yake.
Nilikuwa nasema hivi, nyama sasa zinaingia oh my God. Sasa zinaingia msafina.
Noa anasema
nyama mkuye. Biblia inasema wakaingia msafina wangapi wangapi?
Wawili wawili. Wanafungula mlango Mnikubalie hivi.
ya safina.
Nyama zote
hazina vitesse moja.
Kuko nyama za kufanya nini? Za kukimbia haraka. Na kuko zingine nyama na tire yazo ni kuenda pole pole. Nyama hazikufikia kama safina kwa wakati moja. Kulikuwa nyama ziliprecediaka. Zile malio, zile ile imbuzi ya mpori ikafika mbele. Lakini kuko nyama wanaita kanyalungu. Ako kanaendaka pole pole. Ukakaleta ko hewa hewa. Katakufa kizunguzungu. Ako maisha yake ni nini? Ni pole pole, mais avec précision na détermination. Ndio maana maisha tunaweza kuwa mnjia moya, mais hatuna vitesse moya.
Aha.
Na haiko kusema gizi nyama zitaingia msafina mbio, ndio za kwenda
pole pole hazitaingia.
Hata kama chui itaingia, inaambia Noa, funga mlango. Noa atasema sitafunga mlango, kobe na hii afanya nini? Na hii Afrika. Sitafunga mlango, torti na hii afanya nini? Na hii Afrika. Acha nikwambie, maisha ni yako. Ishi maisha yako na maobjectif zako. Wakufika baache bafike, na wewe kyako kitabakia kyako, na safari utafika kwenye unaenda. Haleluya.
Patia mwenyiko pembeni ukasango, mwambie usifatane fatane na watu.
Bakwenda baache bafanye nini? Baende. Wewe concentre ku maisha yako par rapport ya ta
yenye uko nayo. Haleluya. Na mtanikubalia na kutoka msafina manyama zikutokea kama limoe. Sasa mvua inakucha basi. Mvua imekucha. Noa akafungula dirisha. Akapitiza kwanja akapitiza corbeau. Naangalia kama mvua imeisha. Corbeau ikapita munini? Mudirisha. Ikaenda potelea hayo. Akasema ile imepotea. Bakakamata pigeon. Na wakipitiza wapi? Mudirisha. Pigeon kenda kamata kumuti fulani kaileta. Wakelewa mvua imekucha. Mimi nawaza sasa napitiza corbeau kudirisha, pigeon kudirisha, tembo nayo ingaka nasema ingesema hichi. Mbona umepitiza pale na mie?
Patamwambia no. Kama corbeau inapita kudirisha, ni juu iko na tai ya nini? Ya dirisha. Tae yako haipermettre upite wapi? Kudirisha. Benye wanapita baache bafanye nini? Lakini wewe ngoya mlango mpaka itafanya nini? Kuko watu wengine unaweza pata mbele yako, kumbe benediction yabo ni ya grandeur ya dirisha. Mewe yako ni kia kabambi. Oh, Kyako ni kia kabambi, taomba mlango ifanye nini?
ubarikiwe sana.
Ifunguliwe. Haleluya. Wakuolewa pengine waliolewa ni makorbo, walipita kudirisha. Wewe ngoya na wewe siku yako mlango itafanya nini? Itafunguka. Haleluya. Ambia mwenyiko pembeni yako, maisha ni yangu na Mungu. Haleluya. Bakupita kudirisha baache bafanye nini? Bapite. Kama mtu amepita kudirisha,
Usisahau kujiconcentrer kwa maisha yako.
Bakia muarche,
Jiconcentrer kwa maisha yako.
Na we mlango itafanya nini? Na nimeelewa vitu ya mingi na ya maana
vinakia ka retard juu kuicorriger venye vilikuya
ava. Haleluya.
Mtu mwenye alilunga ku 2000 muna kama alilunga na rusingi yae mustikere mpaka sa unaona mafoto za balunga zamani, unaona mama anavala mustikere na ashapiga foto bali mupenya sa mtu mwenye anataka ruka.
Papa na iko pale anavala veste. Unajua
kuna aina mbili za veste. Kuko veste ambayo mtu anavala na kuna veste ambayo ayo ndio inakuvala.
Sasa bazazi yetu unaona
hii veste huyu ndio haivale kabisa.
Ayo ndio ina naacha kwa sa mtu mwenye alifufuka. Sasa anakuwa pale
na nawaonesha mafoto, nasema ile siku natusha bahumba.
Mpaka unasema
mulihumbwa.
Haleluya. Me unakuta vya hizi siku
ni vya retard me quand même watu wanaanza vala makeche, wanaanza vala karusingi mwaka Turki,
vinakia na retard mais avec amélioration. Kuko mwingine mwenye miracle yako inaweza kia na ka retard mais avec vitu vya butamu butamu. Haleluya. Ndio maana usijiwake we nguu ya muda wako na travailler dur
juu jideveloper. Haleluya. Sasa
katika muda wako
kuna watu ambao kataa kutembea nao. Wa kwanza mwenye ukatale kutembea naye mwakati yako ni mtu mwenye hana position. Mtu mwenye anakuwa kuchechi imekuwa. Ule usiishi naye. Ule usiishi naye. Mtu mwenye hayue na guu yenye anapenda, hayue ye mdunia chechi imekuwa. Hana mpango fulani juu ya maisha yake. Ukatembea na mtu wa vile atakuinfluencer. Inaomba uachane na mtu mwenye hana position. Sasa unaona unaongea na mtu nakuta huyu akose hayue chenye chiko. Jijogeshe pole pole na hauya lumi. Haleluya.
Mtu wa pili, kataa kutembea
na profiteur. Profiteur. Mtu ataona kula vyako
kila siku wewe na wewe kula vyako.
Hii dunia haiko vile.
Nilikukeresha leo
na wewe nikereshe kesho.
Maisha shanje. Wakati ya kupondeana haiko tena. Usitembee na profiteur. Mtu mwenye ni profiteur, sabi tu biko bien,
anakuwa ka show pembeni yako.
Mais ça una traversé moment difficile, anakuabandonner. Oro hatuna besoin ya watu wa vile. Tunapenda watu wenye na moment difficile bakuwe pembeni yetu gizi balikuwa na wakati ya furaha. Haleluya. Ba Kwa wengine badada ma relation,
profiteur. ce sont des consommatrices.
Iko sa jangfa yana kunyae sasa.
Na kweli
unakutanana naye gaso tahomba. Tena badada ba vile biko na morale na tendresse. Sasa nimekuona roho yangu
najisikia inatoka jano, inatoka inaenda kwenye wewe jano. Lakini niko njala jano. Njoo unaelewa kumbe
kukutapa yote.
Alikuwa na vizeke iko njala.
Na wanaume nao wakishatapiwa
anaweza gusa na kuza sadaka. Achoke. Unasema uko nini? Uko njala. Unakula vya ngapi? Ukishampatia pa
hata sema na wewe tena.
Kwa wengine basika vile mu relation,
siku anakuwa show conversation,
uyeke wanataka kulomba.
Saa kana cha kulomba.
Unamwandikia bonsoir ku 9h. Anakupatia tena 24h. Anakujibia kisha anakuambia que j'étais occupé. Kisha naona jifariji cha alikuwa mu 24 heures occupé.
Mais sana nataka lompa. Unaona maniera yake ya kusema inafanya inashanje.
Bonsoir mon amour. My nini? My bishusha bishogo.
Sasa garçon unaikala unasema
Na kweli ni shaka. Ni shaka pata kweli. Kisha nakutapa kisha prepale. Niseme nisiseme chéri?
Garçon kama mtu msikia anakuambia ache niseme mwambie usiseme. Usiseme, Bwana Yesu alisema yote msalabani, yote imekwisha. Boni tutaonana tena kesho na safari inaendelea. Inaomba ukuwe makini sana. Kupata franga ni nguvu badi. Akose huku ni teki. Una salona gwala kuzako sunusha fanya hivi. Kisha mtu asikule tu mu message mwa hivi.
Ba profiter. Si bakataze kupana, unaweza saidia mtu, lakini mtu mwenye alikusaidiaka na wewe mu moment difficile, na wewe msaidie.
Hii wakati yenye tuko haiko wakati ya baprofitere. Hapana. Ishi na mtu mwenye atakusaidia. Na wewe unafanya nini? Unamsaidia. Na safari inafanya nini? Bila ya kupondeana pondeana.
Sasa tulikuwa batoto, mtu mnatoka kwa masomo moya na mtu ni rafiki yako anakia kula kubenye bali kuwekea kwenye.
Apre pale anaenda anda kula na bia kwabo ye peke. Anacha aushibe ye na meyalisha. Ilikuwa nafika wakati mtu kama alikulia kwenyu na wewe kesho unasema na mie kesho
sitakuacha.
Ikwe mache. Hii maisha ni match nile, ni match nile. Usikuwe naingizwa mu mabiza batu mache nile. Haleluya. Kuwa prida sana wakati ni ya kidogo.
Acha kutembea na baprofiter. Haleluya.
Mtu wengine mwenye hutakiwi kutembea naye muda wako
ni mtu mwenye hana kenya anaogopea maisha yake. Yeye ni Na nakwambia chimie mu maisha yangu. Sichomana. Mie niko chibata. Bwana mwanga tumai. Inaitupa na kunguta.
Bale biko tellement dangereux. Mtu mwenye ye reputation yake haichomane. Anakwambia viharibike visipoharibika,
ya maana ni lamuki.
Ukatembea na mtu wa vile uko na riske
na wewe ya kufanana yeye.
Oro wewe uko na vitu vyenye naomba uprotege mu maisha yako. Kitu ya kwanza, protege imani yako. Kitu ya pili, protege reputation ya jamaa yako. Kitu ya tatu, protege kazi yako. Sasa unaishi na mtu mwenye hachomane kuprotege imani, hachomane kuprotege jina ya jamaa yake, hachomane kuprotege kazi yake, iko dangereux mu wakati yako. Uliishi nao ilikuwa mu recreation, mais fini la récréation.
Weza kuchagua watu wenye utaishi nao mumuda yako. Haleluya. Ba profiter. Faites attention. Usitembeake na mtu mwenye hata kuongezea e plus maisha yako. Hata kama atakosa franga za kukupatia, me akuchallenge. Sasa unaikala naye, unaongea naye, anakupatia esprit ya kujideveloper. Na unakuwa unasema huyu kweli hana franga za kunipatia, mimi maidée zenye iko unanipatia zitanisaidia.
Kuko mtu mwenye ukaikala naye hata kukiti moya, mnaongea, unatoka kunasikia ke esprit yako imeana. Mtu anakurevolutione na unatoka pale na determination ya kutravailler dur. Na mtu mwenye ukaikala naye unapata maneno ya watu. Oko fulani
nako fulani. Oko fulani nako fulani. Mnamletea kwa kopo ya maji, mwa nikunye kwanza. Anakunya tena, tena nakamata fulani
Yana yua vya watu.
Na maliza vya watu anakamata vya mamachi. Reale.
Iko pia kama iko napigania ekipe. Unaweza waza kama Mbappe ni mdogo wake. Mtu iko capable na kupana mangumi juu ya ekipe. Hatukatala mais kuwa kule, lakini jua maisha yako inafikia wapi. Il faut maîtriser ta. Uwe hii kenye nikomo, siwezi tembea na n'importe qui. Il faut nichague watu wenye ninaweza ishi nao.
Haleluya. Mumaisha rafiki ajiletake, rafiki anachaguliwaka. Wewe ukakuwa unasema kila mwenye atajileta kwe utamfanyia kama rafiki yako, utalia kesho. Uliza watu leo wanaanza ishi maisha ya kujiogopa, hawapendi tena kuishi karibu na watu sana, juu walilumiziwaka na watu. Ile kulumiziwa ishakamumbia roho ya hoga. Anaanza kutuliza sasa, hawa watu nitaishi nabo wae. Inaomba uchague watu wenye utaishi nabo bila watu wenye wanajileta kwako. Il y a des personnes anaweza jileta kwako,
unamwambia no, wewe tu tumaliziane tu mjambo jambo. Mimi kusema ukweli rafiki yangu, list ishakafanya nini? Na mtu mwenye iko na barafiki ba mingi ni maprobleme za mingi. Kwanza mimi hakuna chenogo pasa mtu mwenye ni rafiki yake kila mtu.
Mtu mwenye ni rafiki yake kila mtu iko dangereux. Juu ukampatia kaneno yako,
atakapelekea mwingine. Kisha nenda hivi anasema sasa vraiment nimekia kwambia hivi. Siona mie wewe njoo naaminia. Na nimekuletea hivi pardon. Usisemake. Ye peke anajianja ndio unakuta maneno yako itazunguruka mu quartier,
unajuza biliendae. Mtu mwenye ni rafiki yako inaomba uone sasa ya maturité, ya responsabilité avant mfanye mrafiki yako. Kuko watu wengine Yesu walikuwa wanamwambia Yesu tunakufuata, Yesu achi mrudie kwenye
kiki kichwa bunga hii taletea ma problem.
ukanifuata hii Rudia. Mwenda mazimu anajituma
kusema oh Yesu na mimi ninakufuata. Yesu anakalkile huyu havali.
Iko hivi anatoka kwanza mbushiri anaweza kula sana. Yesu akasema usinifate, rudia wapi? Rudia kwenye niko na maprobleme za mingi. Kwele maprobleme yako tena mtu anaweza kia kuongezea zingine vraiment. Bakuonee huruma. Inaomba uweze kuchagua bakuishi nabo. Dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es. Yesu ye peke alichagua kama mitume. Na avaa bachague alikuwa anatoka mu 40 jours ya prière, même kaingia infiltrer Juda na aliomba.
Wewe mwenye kama rafiki sakalanga, utachagua Bayuda baonze
na Pierre mumoe, njo utakufa mbio. Haleluya, haleluya. Il faut kuchagua entourage, parce que entourage njo force ya mtu. Wenye unaishi nabo wanaweza determiner kwenye unaenda. Parce que plus unaishi na watu wenye biko mature, batakuinfluencer na wewe utakuwa mature mu domaine yako.
Sijui kama unanielewa. Ndio maana nani David sana nafika kukimai. Biblia inasema Davidi hakukamata majiwe yote, akachagua majiwe ngapi? 5. Nyinyi mnawaza zile njo majiwe zenye zilikuwa kama ile mai. Majiwe zilikuwa hivi. Alikuwa na sumba ya kwanza. Aona gizi linapengema halitaenea mumujeledi. Anakamata tupa pembeni.
Kwa wakati mwingine angalia mtu, uangalie na kwenye unaenda. Huyu gizi anapengema hivi mu mabongo.
Hata enea mumujeledi yangu.
Ifo afanye nini? Aende pembeni. Sasa anakuwa kamata kajiwe kenye katafanya nini? Kenye katamsaidia par rapport ya destinée yake. Haleluya. Habachaguake n'importe qui
njo batembea.
Mwakati yako ni ya kidogo, kuwa mature. Haleluya.
Oh, mie niko mzuri, njo unajua maisha, mie siko ma problème. Kila mtu tu ni rafiki yangu, sawa? Talumia. Talumia. Kwa watu wengine hata usibasaidiake na maisha yako. Si niko nakwambia kweli. Ukabasaidia wanaweza kuletea mikoshi, utakosana kwenye uvichama. Hii dunia ishi na akili. Tuko ku 21e siècle. Hey, usijifanye Yesu. Batakuua, watu habana wema. Ishi na watu yako wenye una respecte, weza kuchagua entourage yako. Haiko kila eglise nje unaweza ingia hapo. Kwa zingine maeglise ukakanyakisha mo migulu na njoo neema kuna iacha mwa ile kanisa. Unarudia vide.
Sasa mie mahali pote ambapo nasikia ngoma zinalialia, Bwana ananiita.
Utakiacha pale buzazi yako na kwa tasa.
Kisha wanakuja kwambia ke siku uliingia fazi fulani pale ndio uliacha watoto wako. Dunia haiko gizu unaiwazia.
Kila kitu inaomba kukievaluer. Haiko kila kitu ya kumelemeta njohoro. Hapana. Haiko kila mtu mwenye unakuta na navala tablier ya bla njo munganga na babushe. Pasaka njavala batablier. Asa wewe mwenye ungali naangalia watu hivi utaswata. Haiko kila kopo yote ya ble ni kobele na omo. Isanja kia mubikopo vya ble. Haleluya. Alo, Mungu akupatie neema ukuwe na watu wa qualité pembeni yako. Na njoo maombi yenye niko na kuombea mu maisha yako na muwakati yako, Mungu akuconnecte na watu wa maana. Haleluya.
Benye utakuwa nasema kama niko hivi, aba walinisaidia msafari yangu. Bila ba profiter, bila watu wenye habana ke banaweza poteza. Moïse Mbiye ndio anasemaka wanafuata manyimbo za Moïse Mbiye, tu risques de perdre le peu que tu possèdes à t'attacher à ceux qui n'ont rien à perdre. Donc unaweza poteza kidogo yenye uko nayo juu ya kujifungia kwa wenye habana vya kupoteza. Oro weye kuko vitu wenye fo uchunge juu uendelee mu maisha yako. Na wewe mwenye umefika hapa, Mungu akusaidie. Recreation imeisha. Ni wakati ya kujiconcentrer kwa maisha yako. Ni wakati ya kudeveloper intimité yako na Mungu. Ni wakati ya kuingia majeûne et prière. Ni wakati ya
kuimpacter génération. Mpaka watu watakuwa wanajiuliza huyu wa miaka ya kidogo hivi anafanya vitu vya kabambi yae, parce que tu es concentré à Dieu. Unasema non, je ne dois pas abandonner.
Niko na jamaa yenye inanitegemea.
Niko na wazazi wenye wananitegemea. Hata ulianguka, simama tena
tuendeleshe safari.
Hizi mie nilikunywa pombe, maana Mungu haya kujua mlevi, acha, simama, acha pombe. Mungu anakupenda, safari iendelee. Oju mie nilikuwa mbaraki kwa sasa mie niko kulist ya mbaraka. Hapana, le problème n'est pas tomber, le problème c'est de rester tombé. Kama ulianguka, simama. Hii ni generation yenye tutafanya mambo makubwa, fini la récréation. Unaogopa nini?
Oh, watu washanijua vile. Hapana, watu wanaweza kujua vile, mais Mungu anachange identité yako. Watu wanaweza kujua mwizi, mais Mungu anakufanya évangéliste. Watu wanaweza kujua piakere, mais Mungu anakufanya millionnaire.
Watu wanaweza kujua huna heshima, mais Mungu analeta heshima. Simama, récréation imeisha. Ni wakati ya kuinfluencer hii generation positivement. Hallelujah.
Watakuwa najiuliza kwa wa ile miaka kunakuwa millionnaire, unasema no, wakati ni ya kidogo. Tuko na travailler dur. Hallelujah. Inomba ujijue. Nipate mtu mmoja tufanye naye mfano kisha nikimalizia. Mtu mmoja jeune mmoja jeune garçon.
Ah, très bien.
Niko naongea tu juu ya wakati. Huku mko na neema ya urefu. Sie wengine ngwari tumbana shachoka. Tumba ma 18h. Enda na ule ufupi. Sasa sikia. Siko naongea juu ya muda. Niko nakuelewesha ke kila saison inakuobligaka concentration par rapport ya objectif zako. Mungu anaambia wana wa Israeli, mutazunguruka mugini ya Yeriko. Par jour mtakuwa nazunguruka mara moja mpaka mtazunguruka 7 fois. Ile ya mwisho ya 7 mujournée mutazunguruka mara 7. Donc bienye mulizunguruka mu une semaine mutabifanya munini?
Musiku moya. Munikubalie hivi. Kama siku ya kwanza walikuwa nazunguruka hivi
na fiere inenia 18h wanaenda
tena, kesho wanafanya nini?
Wanakia zunguruka pale na ba cadrere pale ma marche de marche kabisa inaweza kwa tu parce que wakati yote iko. Haleluya. Wa kutingiza na tingiza. Sasa
Saa inafika ya saba itaomba
Wazunguruke. D mpaka combien?
Déjà pale mtanielewa hivi. Vitesse itafanya nini? Itaongezeka. Na plus vitesse inaongezeka, na njo vile concentration inafanya nini?
Ay, ay, ya.
Sasa maisha yetu hii generation tuko nazunguruka ya mwisho. Oro ya mwisho inatuoblige tu travailler sept fois
que gizi tulitravaillaka jana.
Kama ulikuwa unasoma verset moya par jour, hii wakati haiko ya kusoma tena verset moya, inaomba upige zi sept par jour. Alors inaomba ujiconcentre ku maisha yako.
Kama ya kwanza ulizunguruka nuko na rêve vya watu. Ah, ula navala super. Ni cachet, ni originale. Ile ni ya kwanza.
Mais ile ya kuzunguruka mbio mbio,
hautafatana na vya macachet. Hautafatana na oh fulani wanakusemaka.
Wewe utajua wakati yangu iko nini? Iko calculé, inaomba nifanye haraka mais avec excellence. Na njo generation yenye tukomo. Kama wengine balileta kimoya, wewe utaleta viseti vya mupya mpaka watu watajiuliza vilienda eh. Kumbe wakati njo yenye uko nafukuzia ili upate kufikia grandeur.
Ambia mwenye pembeni yako, maisha yangu niko concentré hizi siku. Mwambie bie tu niko concentré. Kama uko na vya watu vya kuniletea bakia navyo. Actuellement
niko concentré na hauna droit ya erreur parce que il faut uemporter victoire. Na wewe mwenye umefika hapa na kutabiria kwenye hii madhabahu, uwe mshindi katika safari yako, uwe mshindi katika maisha yako. Enda ufanye mambo makubwa kwa jina la